Yes, karibu katika YouTube ya Mangala TV, karibu kuzungumza michezo, karibu kuzungumza vilivyo bora na vizuri kabisa katika dimba la kimichezo. Endelea kuwa nasi muda wote, endelea kuwa nasi kila wakati, kwa maana wewe unatufanya sisi tuwepo mahali hapa, tulinge, tutambe. Basi shaka mambo ni mazuri kweli kweli. Usajili ukiwa unazidi pamba moto, mambo yakizidi kuendelea vizuri, vikizidi kushushwa. Uongozi wa Simba Sports Club ukithibitisha kumsajili mchezaji kutoka Da Young African. Hapa namzungumzia Stephane Aziz Ki, raia wa Burkina Faso. Jambo hilo ambalo tunaambiwa tayari mambo yameshakuwa ni moto kwelikweli. Usajili huo ambao umezua gumzo, usajili huo ambao wengi wanashangaa, lakini ndio kweli. Bilioni 1 imemfanya kijana huyo kutoka na kwenda klabu ya Simba. Bosi wa klabu ya Simba akimwaga pesa kama njugu kwa kuhakikisha ananasa saini za wachezaji wote walio bora. Wewe mtazamo wako ukoje? Mimi mtazamo wangu, Mo Dewji ameamua kuiboresha Simba na kuifanya Simba iwe ya kisasa zaidi. Karibu katika exclusive interview na Joseph, mtaalamu mkubwa kabisa na mbobezi wa mpira. Yeye atakwenda kutuambia anaonaje jambo kama hili likiwa limefanyika katika klabu ya Simba. Karibu.
Hili jambo ni zuri, jambo ni zuri katika klabu ya Simba. Tajiri Mo ameamua kujitoa kimasomaso, pia akaamua kuipambania timu yake. Nadhani amerudi kwa nguvu, amerudi kwa kasi, amerudi pia akiwa na shauku kubwa ya kuipandisha timu yake tena irudi kwenye hali yake kama ilivyokuwa mwanzo. Tunafahamu Simba Sports Club misimu kadhaa nyuma ilikuwa ni Simba ya moto sana. Alikuwa hali akija hapa lazima atoe jasho. Lazima juu chini Simba atashinda, aje nani Simba. Ndio maana ikafikia hatua tukaita kwa Mkapa atoki mtu hapo, ilitokana na Simba Sports Club ambayo ilikuwa inasimamiwa na Mo Dewji mwenyewe. Sasa Mo Dewji imefikia hatua biashara zikawa zimembana sana biashara zake, na ikabidi aweke watu, kwa sababu hizi kazi huwezi, hata kama uwe na hela kiasi gani, lazima kuna nafasi uweke watu ili kusaidizana baadhi ya mambo na kazi ziende na siku ziende. So kaweka baadhi ya watu kwenye uongozi, kwenye bodi yake ya Simba, na viongozi pia ameweka ili waweze kumsaidia klabu yake iweze kusonga mbele na wafanye kazi kama ilivyokuwa mwanzo, lakini tunaona mambo yameenda ndivyo sivyo. So tajiri karudi baada ya kusikia habari kwamba Simba hivi sasa imeyumba, na ameona Simba tayari kamaliza ligi akiwa watatu. Hii hapo tayari tajiri imempa maswali mengi sana kujiuliza, na imefanya tajiri harudi kwa nguvu mpya na kasi mpya ya kuja kuanza tena upya kuijenga timu yake. Na tayari tumeshaanza kuona kishaanza kuleta vyuma anaweka kwenye klabu ili atengeneze timu upya. Tumeona tayari kishaenda kuzungumza na Stephane Aziz Ki pamoja na meneja wake pia na klabu nzima akazungumza nayo ya Young Africans ili kuweza kuchukua saini ya Stephane Aziz Ki. Na mzigo ambao umewekwa kwa Stephane Aziz Ki ya usajili ni bilioni 1. Bilioni 1 bado amemwekea gari na nyumba ya kuishi Stephane Aziz Ki, ili mradi tu aweze kuingia katika viunga vya Msimbazi. Hii hapo inachangizwa na Mo au tajiri kujitoa. Hii hapo ni mojawapo ya nguvu kubwa sana kwa tajiri. Mimi naamini Stephane Aziz Ki akisha wasili katika viunga vya Simba Sports Club na akajiunga na wachezaji wenzie, basi tutegemee Simba nzuri msimu unaokuja, kwa sababu
Wewe mtazamo wako ukoje kwa kikosi cha Simba ikimchukua Stephane Aziz Ki? Ubora utazidi kuwa wapi katika kufanya mambo makubwa?
Ubora utazidi kupanda kwa sababu tunaona tajiri tayari kishaanza kujitoa. Tajiri nadhani anaingia sokoni akiwa tayari ameshafanya uchunguzi wa kina. Unajua unapoenda kufanya kitu wewe kama hela ni ya kwako uweze ukachukua kitu cha bla bla. Na nadhani hela yeye ndo anatoa mfukoni, ile ndo anasonta mchezaji huyu mimi nipatie nikafanya naye kazi. So mimi naamini kama atakapoingia Stephane Aziz Ki kwenye klabu ya Simba na wengineo watakaokutana nao pale wakajoin mazoezini wakatengeneza muunganiko, Simba mimi naiona itakuwa Simba ya moto sana msimu unaokuja au misimu kadhaa mbele. Simba itakuwa ipo juu sana kwa sababu timu inazidi kujengwa. Mo anataka kuijenga timu yake tena iwe timu ya kuogopwa kwa Afrika hii Mashariki na Kati pamoja na Afrika nzima.
Unawaambia nini watu ambao walikuwa hawajui Namna Simba inavyofanya usajili, lakini Mo toka ingie usajili umekuwa wa moto kabisa. Unawaambia nini mashabiki wa klabu ya Simba katika kuelekea msimu ujao?
Mi kwanza mashabiki wa Simba niwaambie kwamba tu watulize pressure, watulize kelele kwa sababu tajiri karudi na baba, naweza nikasema baba anaporudi nyumbani mtoto lazima afurahi kwa sababu baba atakuja na matunda, atakuja na mchele, atakuja na nyama. Sasa huyu Mo ni kama baba kwa Simba, kwa mashabiki wa Simba, na amekuja Mo, amekuja tajiri wao tayari kishaanza kuwaonyesha kwamba mimi ndio tajiri, mimi ndio baba, inabidi mkae chini mtulie. So mashabiki wa Simba wenyewe cha msingi ni kutulia na kumwacha tajiri afanye kazi yake. Cha msingi ni kumuunga mkono kile anachokifanya na kushirikiana naye ili aweze kufanya kitu kizuri zaidi, kwa sababu unapofanya kitu mwenyewe kwa wewe mwenyewe peke yako hakiwezi kikawa kizuri, ila unaposhirikiana na wenzio mkashare mawazo pale kuna kufanya kitu kizuri zaidi. So mashabiki wamuunge mkono na wamsupport kwa kile anachokifanya ili azidi kufanya usajili mzuri, tumwamini.
Nani aongezwe ili kuimarisha zaidi kikosi cha Simba?
Simba sio kwamba haina wachezaji ambao ni wazuri. Wachezaji wazuri wengi wapo, sema kuna kutokujituma tu kwa wachezaji. So mimi naamini kuna baadhi ya mapengo mengine yanaonekana, haswa kwenye pengo la katikati pale kuna wachezaji wapo, lakini bado hatujaona. Tumeona Chama akiwa hayupo kwenye mechi tayari unaona kabisa kuna pengo la Chama, so inabidi ile pengo la Chama litafutwe. Kama kuna mbadala wake mwingine atakuja akae pale, ili kwamba Chama hata asipokuwepo bado Simba inacheza na inapata matokeo vizuri. Tumeshaona baadhi ya game za Simba, Simba akifungwa Chama akiwa hayupo utasikia Simba bila Chama haiendi, lakini kuna game nyingi tushafungwa Chama akiwemo, ila uweze kusikia wakisema hivyo. Sasa hapo cha msingi ufanye ulete mtu ambaye ataweza kufanya ule muunganiko wa timu na kuichezesha timu kama ilivyokuwa anaichezesha Chama. Hapo ndio utaona Simba inakuwa nzuri zaidi.
Okay, vipi kwa upande wa golikipa? Tunaambiwa golikipa wa Simba anahitaji kuondoka, Ayub Blackred. Wewe una msimamo gani katika hili kuambia Simba wambakishe?
Kama anahitaji kuondoka labda kwa kuvunja mkataba, yenyewe hiyo haina shaka, kwa sababu mtu anapohitaji kuvunja mkataba ye mwenyewe usimzuie. Unaweza ukaendelea kumng'ang'ania au kumkumbatia akakupa madhara baadaye, kwa sababu yule tena kwanza yule ni golikipa. Golikipa yeye ndo anayeamua, na golikipa tuseme akiamua kwamba hii game leo tunafungwa, na kweli lazima mfungwe, kwa sababu atakuwa kila shuti likipigwa anaruka ushahidi na kuwa goli. So kama akivunja mkataba mwenyewe anahitaji kuondoka, Simba wamruhusu, ila endapo kama anahitaji kuongezewa mshahara, labda wakae chini, wakae mezani, wazungumze lugha moja. Akihitaji kuongezewa mshahara, basi Simba muongeze mshahara na wafanye naye kazi.
Kwa mpaka sasa kocha bado hajatangazwa wa klabu ya Simba. Vipi kuhusu Juma Mgunda?
Nafasi ya Juma Mgunda ipo, nafasi ya Juma Mgunda ipo. Nadhani tumeshaona kuna viongozi wanampigania abaki, pia kuna viongozi ambao wanapigania kwamba aondoke. Mi sioni kama kuna haja ya kumuondosha Juma Mgunda wakati timu ikielemewa ndo mnamtafuta aje aiinue. Tumeshaona timu ikielemewa mara kibao, Juma Mgunda anaitwa anainyanyua timu, na pia mashabiki wanakomalia sana kwamba Juma Mgunda abaki akabidhiwe hata kandarasi ya mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu. Mimi nipo upande wa mashabiki na nawaunga sana mashabiki. Unajua shabiki ndio mtu wa 12 au mchezaji wa 12, alafu pia ndo anatazama mechi kwa umakini zaidi kuliko hata ambaye anakuwepo pale uwanjani. So shabiki kuna hatua tumuunge mkono, tumsikilize. Mimi naamini kama Juma Mgunda akipewa kandarasi ya mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu atafanya vizuri sana. Ni kocha mzuri, ni kocha ambaye tayari ana profile, tayari tunafahamu uwezo wake, kashafundisha Coastal Union, pia kashafundisha hata Simba Sports Club na amepelekwa mpaka Simba Queens, na Simba Queens nadhani mpaka imekuja kuchukua ubingwa wa ligi kuu, haijapoteza mechi na unbeaten. Hiyo yote ni Juma Mgunda. So unashindwaje kumwamini kocha kama huyu hapo? Simba angemwamini hata kandarasi ya mwaka mmoja au mmoja na nusu atafanya vizuri, mimi naamini.
Okay, mimi naamini na wewe dondosha komenti yako tuambie nini ambacho nakifikiria. Asante.